Wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil'alamina nadhira.
اللهم صل وسلم عليه.
Wassalatu wassalamu wa sallallahu ala sayyidina Muhammad
Wa alayhi wasallam.
Innahu rasulullah Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib al-Qurashi al-Hashimi ashraf an-nasi nasaban wa ahsanuhum khalaqan wa khuluqan ta'alahu Allah wastafa.
اللهم صل وسلم عليه.
ولما بلغ من الأمور 40 بعثه الله رحمة للعالمين. وإن الله نظر إلى أهل الأرض فمقتهم عربهم وأجمهم إلا بقي من أهل الكتاب. ونظر في قلوب العباد فرأى قلب محمد صلى الله عليه وسلم خير القلوب العباد فاختاره لرسالته. وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Ndugu zangu wasikilizaji Waislamu, wanaume kama vile wanawake, waheshimiwa kwa jumla, baada ya kumshukuru Mungu na kuisaka rehema na amani zaidi kwa Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
Pia tunawashukuru wahusika wote ambao waliochangia moja mbili ili iwe sababu ya kutukusanya sote kwa jumla, na tunamuomba Mwenyezi Mungu awalipe kheri yao duniani mpaka akhera. Amin.
Amin.
Na pia tunawashukuruni wote waliokuwa wametoka manyumbani kwao, wameacha mashughuli mbalimbali, lakini wamefika hapa kwa ajili ya kufundishwa malengo kuhusikana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimesimama, nimepewa nafasi ya kuzungumza utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, heshima zake na sifa zake ndani ya Qur'ani, kinyume na wenzake mitume wote. Kwanza ndio mafunzo iko hapa, lakini katika mwanzo wa maneno tulitangulia tunasema hivi: Mwenyezi Mungu aliangalia dunia, baada ya kuitizama akaona mioyo ya watu wote kwa jumla, lakini alichagua nafsi moja peke yake, ni nafsi ya Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Baada ya kuichagua akaipatia ujumbe, ujumbe ambao ulikuwa tofauti na wenzake mitume. Nitakuwa na vipengele tofauti ambayo nitakuwa nimevitembelea moja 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 ili uelewe kila kile tutakiongea, utakuta mambo yake mengi likwenda tofauti na wenzake mitume. Tunaanza na pointi ya uchaguzi wa Mungu. Ukisoma Qur'ani katika sura 28 yake 68, Allah anasema wa rabbuka yakhluqu man yasha'u wa yakhtar, Mola wako aliumba namna alivyotaka kisha akachagua. Na ndio maana Katada ameleta kauli katika sura iliyokuja ya 9 yake ya 36 aliposema Allah, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum. Sasa hapa Ibn Kathir ameleta kauli ya Katada inasema hivi: inna Allah tabaraka wa taala istafa safaya min khalq wastafa min almalaikati rusula wa min an-nasi rusula fastafa min al-kalami dhikra. Hakika Mungu alivyoumba dunia ameweka uchaguzi ndani ya kila kitu, kachagua. Na alivyochagua kile ambacho alikichagua amekiweka ni kitukufu kuliko kingine chote kwa jumla. Katika malaika, malaika ni wengi sana, lakini mbora wa malaika kuliko wote mtukufu ni malaika Jibrail. Na katika dunia amechagua mitume, na wale mitume wametumwa mwe ya 124,000 prophets kuwote kwa jumla, akachagua akawachagua watano ni wabora kuliko wengine wote, na aliwabainishia. Angalia sura 33 aya yake ya 7.
Anamwambia mtume wa idh akhadhna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhi wa Ibrahima wa Musa Isa bin Maryam wa akhadhnahum mithaqan ghalidha. Amechagua mtume mtukufu katika wakubwa, kuna Nuhu, kuna Ibrahima, kuna Musa, kuna Isa na kuna Mtume Muhammad. Lakini kwa wale wote kwa jumla umwe ya 124,000 prophets, Allah ameweza kumtia mtukufu ni nabii wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye haiko sawa na mtu mwingine. Ukiangalia sura ya 17 yake 55, Allah anasema walaqad faddalna ba'da an-nabiyina ala ba'd, niliweza kuteula katika mitume, nimewafadhilisha wao kwa wao. Toka pale wende sura pili yake ya 253 anasema tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa ba'dahum darajat. Tena ameongea tilka rusul biibarati tafwid, kwa maana ya kuwa anaonesha tofauti ya wale mitume. Kuna wale aliyozungumza nao na kuna wale aliweza kuwapatia daraja. Katika mitume ambaye Mwenyezi Mungu ameongea nao, amezungumza na Musa na ameongea kwa sauti kwa sauti pamoja na Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
na daraja yao katika kule mbinguni inaachana. Toka mbingu ya kwanza kuna mtume, mbingu ya pili, ya tatu, mtume daraja yake ilizidi mpaka mbingu ya saba. Mwenyezi Mungu amemwafikisha, amefika mbele ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni cheo cha upekee ambao Mwenyezi Mungu alimpatia. Baada ya kufahamu hii kitu sasa, huyu mwanazuoni anasema katika vile vitu ambavyo vilitukuzwa, fa'adhimu ma azama Allahu haqqa adhamati, tukuzeni vile ambavyo Mwenyezi Mungu amevitia vya juu na nyinyi vinyanyue. Yaani mtu ananyanyuliwa, wewe mtie wa chini kwa nini? Na hakuna usahaba wote wala shekhe wote dunia nzima mpaka siku ya kiyama mwenye ataweza kukufasiri sifa ya Mtume Muhammad, kwa sababu aliyemsifu ni Mungu.
Sallallahu.
Mungu akisifu kitu mwanadamu hataweza kuchanga akili alinganishe kiko aina gani. Hii ndio neema yake. Turudie kidogo. Jina lake anaitwa ni Muhammad, na hii jina ukalitizama tu, Muhammad huwa ismu alladhi yuhmadu alhamda, ni jina linalokusanya wingi wa sifa inayokamilika. Na Mqur'ani mzima umwe ya 6236 verset 114 chapitre, utakuta jina lake Mqur'ani limetajika nafasi nne peke yake, kinyume na wenzake mitume wote kwa jumla.
Allahumma salli wa sallim.
Musa Qur'ani si yake, lakini umwe ndani ya Qur'ani ametajika mara 84 mqur'ani, lakini mtume mara nne peke yake. Na mtu anaweza akashangaa kwa nini basi mara nne? Ni kama vile neno ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ile la ilaha illallah ni neno nzito sana. Mqur'ani imetajika fasi mbili tu. Sura ya 37 yake 35, idha kila lahum annahu la ilaha yastakbirun, inafanya moja hapa. Na sura 47 yake 19, fa'lamu annahu la ilaha illa Allah, fasi mbili. Lakini kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah amempatia tanzima ya fasi nne ndani ya sura ya 48 aya yake 29, anasema ya kwamba Muhammadur Rasulullah, anamtaja Muhammadun mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Panda katika sura 47 yake ya pili, walladhina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammad wa huwa alhaqqu min rabbihim, anamtaja Muhammad kwa jina lake hivyo hivyo. Toka katika sura 33 yake 40 anasema wama Muhammadun ila rasul, anasema ma kana Muhammadin aba ahadi min rijalikum walakin rasulullah wa khatama nabiyina.
Allahumma salli wa sallim.
Anasema anampa hiyo sifa. Na sura ya 3 yake 144 anasema wama Muhammadun ila rasul kad khalat min qabli rusul.
Sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim.
Baada ya kupata hii picha, ndo mtume pekee ambaye wenzake walimtengenezea mazingira kabla ya kufika kwake. Nabii Ibrahim anatumwa, anafika Maka, akaomba dua nyingi sana. Miongoni mwa dua zake anamwambia Mwenyezi Mungu, rabbana wab'athihim rasula minhum yatlu alayhim ayat, waletee mtume, na ule mtume mwenyewe akawa ni Muhammad, kwa sababu alipofika wanamuuliza maswahaba, hadithna an nafsik, tunataka utuambie wewe ni nani.
Anasema mimi ni dua ya baba yangu Ibrahima, mzee wangu kaniombea, nimepatikana. Na pili akasema mimi ni ishara Nabii Isa ametangaza kusema kama mimi nimekuja Yesu duniani kwa sababu ya kuwabashiria watu ujio wa mtume atakayefika baada yangu. Sura 61 yake ya 6 anasema mubashira bi rasuliyati min ba'di ismu Ahmad, kwa maana ya kuwa ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل.
Hii ni kutokana na uzito wake, Allah anaweka vipengele mbalimbali. Isitoshe pale ukabeba Qur'ani uitie mbele yako sasa, ulinganishe mitume wote wenye Mungu aliwatuma, hauwezi kupata nafasi ambaye kuna mtume wote ambaye aliweza kuazimishwa sana kumzidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa heshima iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
صلى الله عليه وسلم. اللهم صل عليه.
Anza na Uislamu, kwa sababu jina la utume ni jina la fonction, na mitume wote walikuwa Waislamu. Ilipofika kwake yeye Uislamu wake Mungu alionyesha ndo ameukamilishia pale, lakini wenzake wote alikuwa anawalazimisha wao Uislamu bila kuwakamilishia Uislamu wenyewe. Nabii Nuhu alikuwa Muislamu. Angalia sura ya 10 yake 72. Anaambia watu wake, muogopeni Mungu, fateni maneno ya Allah. Hawasikii. Allah anasema fa in tawalaitum fama sa'altukum min ajr in ajriya illa ala Allah wa umirtu an akuna minal muslimin. Analazimishwa yeye au Muislamu bila kuweza kulazimishwa kwa imekamilika. Sifa ya kwanza hiyo. Toka pale uende kwa Nabii Musa alayhi salatu wasalam, kausia watu wake pia wao Waislamu. Sura 10 yake 84 anasema wakala Musa ya qaumi in kuntum amantu billah fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Kaonesha watu wake kama yeye ni Muislamu. Isitoke pale uende kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Huyu ndio baba wa Uislamu mzuri mkubwa sana. Alipokwenda kutengeneza Al-Kaaba, kamaomba Mungu amfanye au Muislamu. Sura pili yake 127 shuka, wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawaida min al-bayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alim rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka. Anamuomba Mungu awe Muislamu pamoja na mtoto wake Ismail, wote wawili wakawa Waislamu. Shuka chini pia akamzaa mtoto wake Ishaka, Ishaka akamzaa pia na Yakubu. Huyu Yakubu ndo anaitwa Israeli. Ye pia anauliza wanake kabla kutoka duniani watakufa na dini gani? Sura ya pili yake ya 133, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li bani ma ta'buduna min ba'd qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu muslimun. Anamuonesha Mwenyezi Mungu kuwa atakuwa Muislamu. Toka pale uende kwa mtoto wake Nabii Yusufu pia aliashiria kuwa Muislamu. Sura 12 yake 101 anasema tawaffani muslima wa alhiqni bisalihin.
نعم.
Anamuomba Mungu afe Muislamu. Toka pale uende kwa Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Yesu kawa mtume Muislamu kwa ishara ya Allah ndani ya sura ya 3 yake 52, falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansaru ila Allah qala al-hawariyuna nahnu ansarullah amana billahi washhada bi anna muslimun. Akawa Muislamu na yeye.
صلى الله عليه وسلم. اللهم صل عليه.
Isitoshe kwake uende kwa Nabii Suleiman ibn Daud sura 27 yake ya 33, anafundishwa hapa alipoandika kitabu kwa Malkia Bilqis, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim ala ta'ala alayya wa atuni muslimin. Kalazimisha yeye kuwa Muislamu peke yake, lakini alipofika kwa Mtume Muhammad
صلى الله عليه وسلم. اللهم صل.
kaompa ishara mbili. Sura 27 yake 91 anasema wa umirtu an akuna minal muslimina wa an atluwa alquran. Kisha sura 5 yake ya 3 anaambiwa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islama dina. Hii ni epreve kubwa ya kuonesha kama Mtume Muhammad ni nabii ambaye aliweza kuiga Uislamu wa ukamilifu kabisa, na huu Uislamu ambaye anao kalazimishwa apate Uislamu wa Ibrahima.
صلى الله عليه وسلم.
Angalia chapitre 22 verset yake ya mwisho, anaambiwa wajahidu fillahi haqqa jihadi wastabakum wama ja'alna alaykum fi dini min haraj millata abikum Ibrahim huwa samakum muslimin. Yeye ndo alikuwa wa kwanza, na sisi Waislamu Ndio tunapasha kujipetandre na Ibrahima, hapana majifu wala makreti. Kivipi? Angalia sura ya 3 68, inna aula nasi bi Ibrahima lalladhina tabauhu wa hadha an-nabiyyu walladhina amanu wallahu waliyul mu'minin. Watu wa karibu pembeni na Ibrahima, Mungu anasema ya kwamba kwanza ni maswahaba wake, kisha Mtume Muhammad na ninyi wenye kuwa mnamwamini Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hii ni wasifa wake mkubwa sana. Toka sasa beba picha ya mitume wenzake Mqur'ani. Kama Mungu anataka kuita mtume wote, huwa anamuita kwa jina lake tu, hampe heshima. Ni mfano president asimamie assemblée, kukuwe ba ministre ya province pale, ministre wa province ya Nord Kivu, Sud Kivu, Manyema, Katanga, na kukuwe premier ministre. Asifike wakati president angalie ministre wa Nord Kivu aseme Jean Saidi, anamuita. Lakini premier ministre anamuita kwa jina la ministre peke yake bila kuangalia jina lake. Ndo akaanza taratibu na kila mtume kwa jina lake. Anza na kiumbe wa kwanza Adamu alayhi salatu wassalam. Adamu ni kiumbe mwenye hakuzaliwa kwa baba na mama, anaishi makubwa, malaika walimheshimisha na kumpa tanzima. Lakini wakati Allah alipotaka kumpeleka peponi ya starehe, msura ya pili yake ya 35 anasema ya Adamu uskunu anta wa zawjuka aljanna, anamwambia we Adamu starehe na mke wako peponi, anamuita we Adamu.
Sallallahu ala Muhammad.
Isitoshe pale, angalia Nabii Musa ni mtume mkubwa sana, ana tanzima kubwa sana. Alipotaka kusimulishwa na Mungu kaitwa kwa jina lake. Ndani ya sura ya 7 yake 144 anasema ya Musa inni stafaituka ala nasi bi risalati bi kalami, anamuita Musa kwa jina lake. Uende kwa Nabii Nuhu, nabii mkubwa sana, anapotaka kumzungumzisha sura ya 11 aya yake 48 anasema ya Nuhu ihbit bisalami minna wa barakati, kwa jina lake. Toka pale uende kwa Yesu, sura ya 3 yake 55 anasema ya Isa inni mutawaffika la rafika ilayya, kwa jina lake. Toka pale uende sura 19 yake ya 7 ya Zakaria inna nubashiruka bigulama, kwa jina lake. Umu ndani yake 12 ya Yahya khuzil kitaba bikuwa, kwa jina lake. Sura 38 yake 66 ya Dauda inna janna khalifata fil ardi, kwa jina lake. Sura 37 yake 104 ya Ibrahima kad sadaqta ruya, kwa jina lake. Alipofika kwa Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam. Leta baba.
anampa nabii. Sura ya 8 aya yake 63 anasema ya ayuha nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minina. Anamuita nabii, ya ayuha nabii. Hii ndio heshima kubwa. Nafasi nyingine anamuita nabii na rasul, na maaya yenye ilikuja kwa jina la rasul ni aya mbili peke yake. Sura 5 yake ya 67 ya ayuha rasul baligh ma unzila ilayka min rabbik rasul, na aya 41 ya ayuha rasul la yahzunka ladhina yusaruna fil kufri, kwa jina la rasul. Hata kwa wanawake zake hakuwahi kusema ya nisa Muhammad, hakuna.
Ya
Katika sura 66 kuhusu wenzake mitume anasema daraballahu mathalan alladhina kafaru mra'atan Nuh mra'atan Lut, anawataja wanawake wa Luti na Nuhu kwa jina lake. Lakini kuhusu Mtume Muhammad katika sura 33 yake 33 anasema ya nisa an-nabii lastuna ka ahadi minan nisa.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim.
Hii ni tanzima kubwa ambayo Mwenyezi Mungu anamwazimisha mtume wetu Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akaweka kanuni kwenu nyinyi Waislamu. Kulikuwa watu wanazoea kuongea na mtume, wametia masauti yao inakuwa bado inapanda. Mungu akawatahadharisha. Sura ya 49 yake ya pili anasema ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu kajari ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum. Enyi mlioamini, mnapozungumza na mtume sauti yenu isipande, kwa sababu ukapandisha sauti yako kuliko ya mtume, matendo yako yote mbele ya Mungu itaharibika. Ile ni picha kubwa sana. Hata elimu, mitume wote wamepewa elimu na Mungu, lakini Mungu hakuonesha uzito wa elimu yao.
Angalia Adamu, sura ya pili yake ya 31, wa allama adama asmaa kullaha, tukamfunza Adamu majina ya kila kitu. Hatukujua uzito ile elimu ilikuwa vipi. Kwenda kwa Yesu, aya sura ya 5 yake 110, wa idh allamtuka alkitaba wal hikma, kamfunza tu elimu, hatujue uzito ile elimu. Nabii Yusufu sura ya 12 yake 22, walamma balaghahu ashuddahu atainahu hukman wa ilman, hatujui uzito wa ile elimu. Uende kwa Nabii Musa sura 28 yake 14, anasema ya kwamba walamma balaghahu wastawa atainahu hukman wa ilma, hatujui uzito wa elimu. Kwa Nabii Yakubu sura 12 yake 68 anasema wa innahu la dhul ilma, anatoa elimu. Toka pale kwa Nabii Daud na Suleimani sura 21 79 anasema fafahamnaha Sulaiman wa kulna atainahu hukman wa ilma, hatujui uzito wa ile elimu. Lakini alipokuja kwa Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
anamwambia kuya, sura ya 4 aya yake ya 114, wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka adhima. Anampa heshima,
Sallallahu alayhi wasallam.
anamwambia tumekufunza mambo ambayo wewe hukuwa umeyajua, na fadhila yangu mimi Allah kwako wewe Muhammad ni kubwa. Sehemu nyingine sura 17 87 anasema ya kwamba inna kana fadlahu kabira, fadhila ya Mwenyezi Mungu kwako ni kubwa pia wewe Muhammad. Sasa rejea kidogo hapa, mitume wenzake walikuwa wanapenda kumuomba Mungu mambo kadhaa, wanamuomba Mungu. Nabii Musa siku moja anasimama anamwambia Allah, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Allah, ninataka unikunjulie kifua changu, mimi kina banana siwezi kutokelea. Anamwomba Mungu amkunjulie kifua chake. Lakini kuhusu Mtume Muhammad sura 94 anamwambia alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak.
Sallallahu alayhi wasallam. لك ذكرك.
Heshima kubwa.
Sallallahu
Anasema amenyanyua utajo wake muhali ya juu. Ndio maana Hasan ibn Sabit anasema ya kwamba Mwenyezi Mungu ameweza kumpa huyu heshima kubwa kwa kuchanga jina la Mungu na lake. Hautatoa azana bila kusema wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ile ni taazima na jambo likubwa sana. Ndio kiumbe pekee ambaye Mwenyezi Mungu ameapia na umri wake mqur'ani. Mungu kawaida yake akitaka kuwapa huwa anawapa na jua wa shams wa duha wa layl idha saja, na anawapa na kila kitu. Hawezi kuwapa na kwa umri wa kiumbe, ila mqur'ani Mwenyezi Mungu ameapa kwa kupitia umri wa Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Angalia sura 15 yake 72, anasema la amruk innahum la fi sakaratihim yamahun. Ibn Kathir ameleta tafsiri katika juzu yake ya ukurasa wa 685, anasema ya kwamba aqsama Allahu bi ayati nabii sallallahu alayhi wasallam wa fi hadha makamun adhim wa tashrifun. Mwenyezi Mungu ameapa na umri wa mtume, na hii ni cheo kubwa, na mnyanyua na kumpatia heshima kubwa sana. Na Ibn Abbas anasema ma sami'tullah, sijaweza kumsikia Mwenyezi Mungu kuapa na kiumbe yoyote ila amewahi kuapia umri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Angalia, twende na Musa peke yake. Nabii Musa anaenda kuwahubiria watu wake, anawakimbia. Punda kidogo, Allah anamuuliza unagawia vipi mpaka uache watu wako wewe? Anamwambia Mungu, qala hum ula ala athari wajadtu ilaika rabbi litarda, kama mimi nimechelewa sana ni kwa sababu nilikuwa na pupa ya kufukuzia kuja kupata radhi yako Mwenyezi Mungu. Nataka nikuwe satisfied na we Mungu, niridhishe mimi na kukuridhisha we Allah. Anatafuta radhi ya Mwenyezi Mungu. Lakini walipoona ulimwengu kwa Mtume Muhammad, watu wanamkuta malaika anamkimbia na kitu mbalimbali, waha ya ushuke tena, wakasema Mungu wake anamwacha.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini Allah anamkumbusha sura 93 aya yake ya 5, nasema wala saufa yutika rabbuka fatarda. Mungu anamridhisha, Alikuwa anamuona anataka kusali, kwa anahangaika namna kuangalia kibla. Msura ya pili yake ya 144 anasema falani waliyannaka kiblatan tardaha, anamridhisha hata kibla chake akuwe satisfied, apende mtume ahuzunike. Alipokuwa anataka kufanya ibada usiku ili Mungu amridhishie. Msura 20 yake 130 anamwambia fasbir ala man yakuruna wasabbi bihamdi rabbik qabla tului shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana al-layli fasabbi wa atrafi an-nahari la'allaka tarda. Anampa ridhaa Mtume Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.
Alikuwa nabii ambaye kazi yake ni kubwa kwa wanadamu. Ni mtume aliyotumwa kwa watu wote dunia nzima. Watu soma Qur'ani ndani ya sura ya 7 aya yake ya 158, anamwambia senye kul ya nas inni rasulillahi ilaykum jamia. Ukasema mimi niko chrétien, siko mwanadamu, maana mtume si mtume wako. Lakini ukikuwa tu ni mwanadamu, fahamu ya kwamba umeingia ndani ya ayuha nas, mtume wako. Na msura ine yake ya 79 anasema arsalnaka linasi rasula, tunakutuma kwa watu wote, huo mtume wewe. Hii ni picha yake. Jambo lingine la pili, ametumwa huruma kwa ulimwengu mzima. Msura 21 yake 107 Allah anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatujaweza kukutuma isipokuwa tunakutuma misericordia katika dunia nzima wewe.
اللهم صل وسلم.
Ile ni yake peke yake ambaye haifanani na mwanadamu wote duniani. Ametumwa kwa watu na majini wote wanakuwa ni mtume wao pia. Sura ya 28 34 yake 28 anasema ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadhiran walakin akthara nasi la ya'lamun. Ametumwa kwa majini na binadamu wote. Hata siku moja alikuwa anahubiri, kukachomoka jini moja mkubwa, anakuja kumwambia bwana, tunataka wewe uje utuhubirie. Akaambia maswahaba, nani atanisindikiza mimi? Wakasimama, mmoja Abdullah ibn Mas'ud akasema ana ya Rasulullah. Alipomsindikiza kidogo, anamwambia pia kistari hapo, usivuke hapa. Yeye akaendelea akaanza kuhubiria majini, lakini huyu sahaba haoni majini, yeye alikuwa mtume, Mungu akamfungulia, ameona majini. Anawahubiria, anawahubiria, wakawa wanamsikiliza mpaka akarudia. Siku nyingine amekuwa anasoma Qur'an, anasoma Qur'an, anafika sehemu moja anasema fa bi ayyi ala rabbikuma tukadhiban. Majini wanakuja kusikiliza Qur'ani, karibu amvamie. Walipotoka pale wakaenda kuambiana kuhusu uzito wa Mtume Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.
Angalia katika sura ya 46 yake 28, Allah anasema wa idh sarafna ilaika nafara min aljinni yastami'una alquran falamma hadaru qalu ansitu falamma qudiya ila qaumihim mundhirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi al-haqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iya Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum. Kumbukeni siku Mungu alimzongezea Mtume Muhammad, kikosi cha majini kinakuja kusikiliza Qur'ani.
صلى الله عليه وسلم.
Baada ya kusikiliza wanasema tumesikia na tunyamaza kimya. Wakarudia kwa watu wao kwenda kuwaambia, hakika sisi tumesikia kuna teremshwa kitabu kinakuja baada ya Musa, kinaongoza kwenye haki na kwenye njia yenye kunyooka. Enyi watu wetu majini, mwitikieni Mtume Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.
Majini wanamkubali, wanamuitikia. Na ndio maana Ibn Kathir ameleta kauli katika Bidaya ni aya, anasema wakati mtume kazaliwa, inna ibilisa rana arbaranat, shetani alilia na amelia mara nne katika maisha yake. Siku ya kwanza ilimfaa ibilisi aliye hinna luina, alipolaaniwa shetani amelia. Jambo la pili, hina yubitwa, aliposhushwa chini kutoshwa mbinguni akalia. Na ya tatu, inna ulida rasulu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipozaliwa Mtume Muhammad shetani akalia akasema, sasa ametumwa mkombozi wa dunia mzima.
صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم.
Akawa bado analia. Bwana Mtume ana taazima kubwa sana ambaye haina mfano. Wenzake mitume walikuwa wanamhangaikia Mungu sana, Lakini yeye Mungu alikuwa anamfanyia mambo mengine mepesi. Angalia Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, siku moja anaikala na muomba Mungu dua, msura 26 yake 87, anamwambia Allah, wala tukhzini yauma yubathun, Allah usinipatie fedhea siku ya kiyama, mimi nataka nifadhilishwe, niheshimishwe, niwe na heshima. Lakini kuhusu mtume, msura 66 yake 8 anasema yauma la yukhzi Allahu nabiyya walladhina amanu ma'a, ni siku ambaye Mtume Muhammad hawezi kuhuzunika wala kufezeka wala kuaibika. Yeye ana cheo kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza ni mheshimiwa yeye Mtume Muhammad, wenzake mitume wote siku ya kiyama watahangaika, kila mtu atakuwa nafsi nafsi nafsi, hawapati uombezi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini Mtume Muhammad Mwenyezi Mungu atampatia uombezi wa kuweza kuombea watu wote kwa jumla.
Sallallahu
Ataombea manabii, ataombea watu mbalimbali katika vitu vikubwa maisha yake. Hakuna mtume wote aliyopewa kama yeye, kila kitu, elimu, sheria, kitabu na kila kitu na miujiza. Waislamu wengi wanafaka wakisha kusikia tu kumezaliwa mtume wote ambaye bila baba, wanaona kama jambo likubwa sana. Hii ni kawaida ya Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa miujiza mikubwa kuliko wenzake wote. Na tueleweshe kitu kimoja hapa, kitu kinaitwa miracle ndio nini? Tunasikiaka tu miracle, miracle ni nini? Tuelewe kwanza maana neno kinaitwa definition ya miracle. Almu'jizatu amru khariqu lil'ada ya'ti bihi ar-rasulu au nabiyyu min Allah subhanahu wa ta'ala ithbatu lirisalatihi. Miracle maana yake ni jambo linalokuja kinyume na kawaida. Kuna mambo yenye kuwaka kawaida, hasa hiyo inakuwa contrary na kawaida, na hakuna yote mwenye kuruhusiwa kufanya miracle isipokuwa awe na sifa mbili, nabii au rasul. Ile miracle iko deuxième message ya mtume wa Mwenyezi Mungu. Miracle inakuja kwa forme tatu. Mnaweza mkamwambia mtume utuletee miracle, au Mungu anaituma miracle ili amkonfirme mbele yenu. Sasa kama nyinyi mnampinga ile miracle, inasema hivi, mimi nimemkubali huyu ni mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana ya miracle. Sasa mwanadamu wote mdunia leo hawezi kufanya muujiza, ni jambo linathibiti kwa mitume Mwenyezi Mungu. Sasa Mtume Muhammad amepewa miujiza mikubwa sana, kama vile muujiza wa Qur'ani. Hakuna kitabu kenye muujiza kama Qur'ani. Kwa kila jambo elimu yake ndani yake, wakusanyike majini na watu hawataweza kufasiri Qur'ani. Muujiza mkubwa hii. Ndio kitabu pekee kinaendelea kujibia dunia mpaka kiyama kisimame. Kukatokea jambo utapata majibu mu Qur'ani, lakini vitabu vingine hautaona, na sheria zake zimeendelea. Na akapata muujiza wa Isra wal Miraj, usiku pekee mdogo sana, kutoka Maka anakwenda Yerusalema, anakwenda mpaka mbinguni. Hapa na mbinguni safari ya miaka 500. Mbingu ni saba, 500 mara saba 3500 kwenda na kurudia, yani unatoa hesabu 7000. Sasa Mtume Muhammad kasafirishwa kwenye kipande cha usiku mdogo, kwa sababu kasoma aya utakuta aya peke yake ni miracle.
Sallallahu alaihi wasallam.
Subhana alladhi asra bi'abdi layla min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Ukaangalia hapo kwenye mwanzo wa subhana iko maf'ul mutlaq lifilu takdiru sabbihu subhana, ndio inaitwa subhana. Na subhana katika lugha wa ulama wanasema ni kalimatu la tustamal ila fil amri alajib, ni jambo ambalo halisemwi mpaka panapotokea mshangao. Ukasema hivi subhana, kwa maana ya kuwa huyu mwenye alimchukua mtume kumpeleka mbinguni hana sifa yako, ametakasika na sifa yako, wewe hautaweza, lakini yeye ataweza. La maajabu sasa, asra mkiarabu ni usiku, safari ya usiku. Laila ni usiku. Kwa nini Mungu ameweka neno usiku mara mbili hapa? Kwa sababu mtume hakwenda usiku mzima wote mbinguni, ni kipande kidogo cha usiku tu amekatiliza kutoka Maka mpaka Yerusalema. Zama zile umoya uwisa sengati kilometre, Bwana anakwenda hadi mpaka mbingu ya kwanza, ya pili, hadi anavuka mbingu ya saba mpaka mbele ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hakuna kinadamu wote aliopewa hii neema angaliko mdunia afike mpaka mbinguni ila Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi.
Hii ni neema yake, ndio kiumbe pekee ambaye ameweza kufadhilishwa, mwezi umepasuka kwa sababu yake. Makubwa ni Mungu alimpa. Mwezi inapasuka vipande viwili kwa sababu ya kumkanusha kwa makafiri. Mpaka Allah anawaambia iqtarabat as-saatu wa inshaqqa al-qamar wa in yarau ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir. Wanasema ni mchawi, kumbe bado ni muujiza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya lazima sana ndugu zangu Muislamu, nilitaka niwafahamishe mambo muhimu mawili sana. Muislamu wowote ule hauweze kwenda peponi kama bado wewe hujamjua mtume wako Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
kama bado hujamuheshimu, haujamtukuza, haujamsifia, haujamsalia, haujampenda, haujamfata, wallahi nakuapia hautakwenda peponi kama hauna ile sifa, hata ukiwa nani. Na mtume analazimishwa kupendwa kuliko kila kitu maisha yako.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hairuhusiwe kumpenda mke wako kupita mtume, hairuhusiwe kupenda mali yako kumpita mtume. Na ndio unakuta wenye walifanya hii mambo hawa, mtoto sababu ile vitu vya mzaa mzaa tu, ila ukagundua utakuwa ukuta ni mapenzi makubwa ya kumpenda Mtume Muhammad, inaashiria.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na kuna watu wenye kuwa wanatangaza kwenye mitandao kutukana mambo mbalimbali, mambo mbalimbali. Tunawaambieni acheni kuongea vitu vya ujinga. Muombeni Mungu awapatieni taufiki ya kuhusu kumjua mtume. Baada ya kumjua mtampenda na kumfuata vizuri sana. We kama humjua mtume huwezi kumpenda, wala utaweza kumfuata wala kumwaminia. Ni jambo la kwanza nini? Jambo la pili, tunatakiwa sasa sisi Waislamu tujalie mafunzo yake ituongoze sisi, kwa sababu ye mwenyewe lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Ukatafuta role model wowote katika maisha yako, mjalie mtume. Unaweza ukamkamata Yesu akwa exemplaire wako ni kwa upande wa jeunesse tu, utamwona ni jeune garçon alikatala maasi, lakini kwa upande wa upara Yesu hakuwa baba, haiko tate, haiko nani, lakini mtume kila ngambo utamkuta. Katika ualimu ni mwalimu, katika uimamu ni imamu, katika uaskari ni askari, katika kiongozi ni kiongozi, katika uyatima alikuwa yatima, ndani ya umaskini alikuwa ni maskini. Hakuna mwanaume mzuri aliyeumbwa na Mungu kumzidi Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Makuraishi walipenda kumchafua Mungu akawa anamsafisha. Angalia sura ya 15 yake ya 6. Waqalu ya ayyuha alladhi nuzila alayhi dhikra innaka la majnun. Wanasema huyu ambaye Qur'ani ilimteremkia ni mwenda wazimu. Mungu akamsifia. 68 anasema nun wal qalam wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la ala khuluqin adhim. Anasifiwa tabia zake, anaazimishwa ukubwa wake na uzito wake nabii wetu Muhammad.
Allahumma salli wa sallim.
Walikuwa wanamuona anazoeana na mtu mmoja pale, alikuwa mtu wa Kiroma pale Maka. Wanazoeana, wanakuwa wanazungumza, wakatoa maneno, nasema huenda huyu bwana anafundishwaka na mwanadamu. Wakaanza kumtangaza mwalimu wa mtume ni mwanadamu, ni mwanadamu. Alikuwa mtu wa Roma. Ile maneno haikumfurahisha Mwenyezi Mungu. Allah akawajibia ulimwengu, akasema sura 16 yake ya 103, anasema walaqad anahum yaquluna innama yuallimuhu albashar, wanasema wewe unafundishwaka na mwanadamu wewe, lakini sasa lisanu alladhi yulhiduna ilayhi ajamiyyu, mwenye wanasema ni mwalimu wako anaongea lugha ya kawaida ya Kiroma tu. Wa hadha lisanu alarabiyyu almubin, na hii Qur'ani ni lugha ya Kiarabu iliyokuwa ya ufasaha ya wali hajuu sana. Sura 53 yake ya 5 anaambiwa allamahu shadidul quwa, amefundishwa na malaika Jibrili ambaye kwa ruhusa ya Mungu kutoka mbinguni akamfunza takriban miaka 23 ili afikishe ujumbe wa Mungu katika dunia nzima. Ndugu zangu, sasa inatakiwa Muislamu ajalie mtume awe mbele yako katika mambo yako ya maisha.
Wewe mwenye kufanya biashara, mjalie mtume wako awe ni kiigizo chako kumaisha, na yeye alifanya biashara kwa maisha yake, alikuwa vipi yeye? We baba nyumbani, mjalie mtume awe mfano wako wewe kwa kujifunza aliishi na wanawake zake vipi na watoto wake vipi. Katika hali ya kuishi kama ni kiongozi, mjalie Mtume Muhammad awe mfano kwako. Alisimamia watu kiongozi na akafundisha watu vipi katika kuwalea watu katika mambo ya elimu na vitu mbalimbali. Bwana Mtume Mwenyezi Mungu ameweza kumfadhilisha kwa mambo mengi sana zaidi. Ya lazima Uislamu kwa siku za leo tunatosheka na haya kwa kuja kuwakumbusha kutokana na uzito na taadhima ambaye Mwenyezi Mungu aliweza kumjalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wa jazakumullahu khairan jazaa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.